Na ni kwa nini mtu anakuwa ni vigumu sana kuacha sigara japo anakuwa tayari ameshajua athari zinazokuwa zinasababishwa na uvutaji wa sigara?
Ndio, watu wengi wanavuta sigara bila kujua ni kitu gani kipo ndani ya sigara.
Lakini sigara imeandikwa ni hatari kwa afya yako.
Imeandikwa ni hatari, lakini hawajui nini kipo kwenye sigara. Wanajua tu ile ni tumbaku, lakini sasa tumbaku ina kitu gani?
Imeandikwa ni hatari kwa afya yako. Mtu ameshajua kabisa hii ni hatari kwa afya yangu, lakini inakuwa ni vigumu sana kuacha.
Lakini bado anatumia Kuacha. Sababu kuu inayofanya watu washindwe kuacha ni kemikali iitwayo nicotine.
Nicotine.
Yes, ambayo hii hapa ikiingia kwenye mwili huwa inaenda kufanya kuongeza homoni inaitwa dopamine kwenye kichwa, kwenye ubongo. Ile dopamine ikipanda, mtu anakuwa anapata ile hisia ya raha au furaha. Kwa hiyo akiikosa anakuwa vile, anakuwa hajatulia, yani anakuwa na wasiwasi, yani anakuwa anaonyesha ishara zote za kuihitaji, kusema kwamba ni cravings au ingie zile, anakuwa anapata zile dalili za kuacha au kuacha kutumia kile kitu, tusema kwamba ni withdrawal symptoms.
Yes.
Hii nicotine inapoingia kwenye ubongo na kuongeza ile dopamine, mtu akaanza kusikia zile raha, akisema aache, anaanza kupata karaha, na hizo karaha zake ndo hizo, anakuwa na hasira, wasiwasi, mwingine mpaka anakuwa anasema anasikia maumivu na vitu vingine.